Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazaleta kila siku. Bwana, unaambiwa kwamba huko kutokea Marekani, msanii Zuchu pamoja na Chris Brown wameendelea kuonyeshana mahaba moto moto maeneo mbalimbali, na hapa waliweza kuingia katika moja ya duka kubwa la midoli, na hii ni kutokana na Zuchu ameendelea kudeka mno kwa bibi wake mpya huyo Chris Brown, na kama tunavyojua bwana wenzetu wana tabia kuweza kuwadekeza mno wenza wao, tofauti na huku kwetu Tanzania ama Afrika. So bwana Zuchu amepata bahati kubwa sana, aliweza kudeka mno kwa bibi wake Chris Brown kwamba anahitaji mdoli awe naye kwa sababu kwa sasa bado hana mtoto. So bwana anahitaji mdoli awe naye pale nyumbani katika jumba la kifahari ambalo Chris Brown aliweza kumnunulia katika jiji la Miami, na moja kwa moja Chris Brown waliweza kwenda kutoka out na kuelekea katika duka kubwa la midoli huko nchini Marekani katika jiji la New York. Chris Brown pamoja na Zuchu waliweza kutokea katika hilo duka kubwa la midoli na hatimaye wakawa wameingia ndani, na ili wanaingia tu ndani hivi wale watu wa huduma bwana waliweza kushangaa sana, kwa sababu walidhani kwamba Chris Brown yuko na Rihanna tena, kwa sababu Zuchu alikuwa amevaa kile Rihanna, yani mapigo ambayo alikuwa ameyavaa. Wale wahudumu waliweza kujua kwamba atakuwa ni Rihanna na Chris Brown, lakini sivyo ndivyo walikuja kushangaa, kumbe alikuwa ni mtoto huyo mrembo Zuchu, mtoto mwenye nyota yake. Bwana wale wahudumu waliweza kumpongeza sana Chris Brown kuweza kumpata mtoto wa Kiafrika, mtoto kutokea katika nchi ya Tanzania, Zanzibari huko. Ndivyo ambavyo Zuchu alivyoringa mno hapo dukani na kuweza kuwaringia baadhi ya watu ambao walikuwa humo ndani. Zuchu huyu mtoto ambaye aliweza kuonyesha mahaba motomoto kwa bibi wake Chris Brown ndani ya hilo duka kubwa la nguo pamoja na midoli ambalo linapatikana huko New York nchini Marekani. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza rasmi. Zuchu pamoja na msanii Chris Brown wameweza kuingia katika moja ya duka kubwa na Chris Brown aliweza kumnunulia mdoli ambao Zuchu aliweza kumwambia bibi wake kwamba anahitaji kuweza kupata mdoli, na Chris Brown akawa amemnunulia mdoli huyu takriban ya mamilioni ya pesa ambayo Chris Brown aliweza kuyamwaga hapo na hatimaye akawa amemnunulia. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi tu Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu kila siku. Asante sana.